Naomba kujua hapa kuna imamu wetu tumeanza swala, lakini hapa jirani kuna nyumba ambazo ni za Waislamu, tumeacha wale wanawake nyumbani.
Naam.
Inajuzu imamu wetu akawa yule akaegemea swala la kufuata imamu huyo?
Asema al-akhi Allah muhifadhi kwamba hapa tuna imamu nyumba hii hapa pembeni hapa, Waislamu na kweli wapo wengi tu na huku. Je, hii takbiri swala ya imamu wa Masjid Abedi inaweza kuswalisha viunga vya Masjid Abedi? La, hapana, hakuna. Hiyo ni swala batil. Ni lazima awe kwenye jengo au aungane na jengo. Msikiti umejaa, unaanza kwenda huku, unaanza kwenda huku kwa nje, hii haina shida, ila wasimtangulie imamu. Lakini huu ni msikiti na hii ni nyumba, hakuna mahusiano, hakuna jamaa ya namna hii. Hakuna tofauti na kumsikiliza Usudaisi wakati anasoma kule Maka, alafu ukasema mimi namfuata Usudaisi. Hakuna tofauti na hii hapa. Kwa hiyo hiyo ni batili.
Naomba kujua hekima ya mbwa kwenye adhana. Adhana ikiwa inanadiwa, unasikia kuwa sisi walio karibu na mapua mengi wanasikia wanaanza kunguruma, sio kwa kweli,
Wanaunguruma au wanabweka?
wanalia,
Ah, basi.
wanatoa mlio fulani kwa adhana inaendelea. Nadhani kuna hekima gani?
Jamani, niwaulizeni, labda nyinyi msikiliza madarisi mengi, anaweza kuwa mtu ana elimu katika hili. Anasema hivi, akhi anasema wakati wa adhana umbwa huwa wanaugumia. Swahili kufanyaje? Kuugumia kile, yani katika adhana asubuhi huwa wanaugumia wale umbwa, yani sio kulia, lakini anasema yani kama vile yani kuna aina fulani.
Mara nyingi ni
Anasema yeye anataka kujua hikima. Mimi naambia sijui, labda kama nyinyi mshawahi kusikiza madarisi mashehe wakisema. Ushawahi kusikia Nasir
Hiyo swali alilouliza, kuna siku moja mtu aliuliza kwa Sheikh Kombo, Sheikh Kombo Alfundi, akajibu hivi, akasema hata viumbe wengine, wanyama, ndege na nini, wanamwabudu Allah, pengine na wenyewe wanasikia hivyo, wanasikia adhana hiyo
kwa shenani?
Kwa maumbile yao walivyoumbwa.
Au walikuwa wanahisi
Ila mimi sijibu pengine, mimi huwa najibu hakika. Sasa basi tosha, jazakallah khair. Sawa, ni yeye jitihada yangu, mimi najibu hakika. Yani mimi ile labda inawezekana, mimi sina inawezekana. Yani mimi katika fatawa sina inawezekana. Kwa sijui.
Na Sheikh Kombo alituambia hivyo, alisema inawezekana wenyewe wanahisi bata.
Nasir, tosha rafiki yangu, nasema hivi mimi nikikalia kiti hiki huwa sijibu inawezekana au inakuwa hapana. Fatawa ni jibu. Mimi nikiona siwezi nasema sijui. Kwa nini aibu? Sio aibu, sijui. Na mimi kwa nini nimewashirikisha? Umefanya vizuri ili nipate, kuna wenzangu walitangulia, ila nataka katika kanuni zangu mimi sisemi inawezekana, inawezekana ikawa hapana. Yani mimi najibu hii ilikuwa hivi na ikawa hivi, au sio? Hii ndio majibu yangu mimi. Jazakallah khair. Kwa hiyo bwana, jibu lako limelala, lakini nataka nikwambie pia usishughulike na hikima. Ukishughulika na hikima utaumia. Simeelewa? Hivi vitu viache kabisa, na vitu vitakuja kukutia shaka shaka. Mimi nataka niulize swali leo, swali moja na wauliza nyinyi. Katika kutawadha tunaanzia wapi? Udhu wa kawaida baada ya kutoka chooni tunaanzia wapi? Mikononi, si ndio? Bismillah. Mpaka tunamaliza. Baada ya kumaliza tunatoa, tunasema dua na kila mahali. Mimi nataka kuuliza kule kuoga na kutawadha huku kupi ndo udhu unakuwa kamili zaidi? Mwili mzima bwana nioge kabisa ili niwe tahara, na ile kuoga kuanzia hapa mpaka mwisho, ipi inakuwa zaidi? Kuoga kwa akili. Kwa akili ni kuoga. Tayeb, hii ya kwanza. Lakini tunasema akili imefanyaje hapa? Imefeli. Hebu kaoge tu bila kutawadha, hujatawadha. Sasa unaona hiyo? Yaani Nasir yeye anasema mimi sasa nataka nioge. Afu naoga. Alafu sasa mimi silishaoga naenda msikitini. Hamna, mpaka urudi tena ufanyaje? Ni pale unapojitwaharisha ndio ukitwaharika uende wapi? Msikitini. Japo kuna kauli ya wanazuoni wanasema kama mtu amenuia anaweza kupiga mbizi akatokezea kule ametawadha, lakini kauli hiyo ina utata. Akipiga mbizi hapa akatokea kule, wanasema bwana, hii darudi katika jiosho, sio katika kutawadha. Kuna mvutano katika wanazuoni. Lakini narudi kusema sasa, nawauliza nini hikima yake kuanzia hapa kumalizia kwenye miguu? Mimi nawauliza nyinyi, hatuna majawabu. Hata mimi au wewe unaye? Lete. Nyinyi hamna na mimi pia sina. Hizi zinaitwa ibada tu mahadha, ibada za kipekee na za kiaina yake, ambaye hikma yake inarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sasa ukitafuta hivi, kesho kutwa utatafuta kwa nini mbwa ni haramu, mbwa ni haramu mwili mzima au ni mdomo? Yani utakuwa unaumiza kichwa, unaumiza kichwa. Vitu kama hivyo achana navyo, havina faida. Tunakwenda hapa. Wa alaikum salam.
Unaruhusiwa kusoma Qur'ani ukiwa hujatia?
Je, unaweza kusoma Qur'ani hujatia udhu? Naam, unaweza kusoma, lakini vizuri tawadha, lakini unaweza kusoma, unaweza kusoma. Hapa kulikuwa na mkono ndio huko. Naam, tafadhali. Wa alaikum salam. Sawa, ndio hayo hayo yanaishia inshallah.